Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, babun min alilmi nataallamuhu. Msikilize Abu Huraira, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema babun min alilmi, ule mlango mmoja ambao wa elimu tunaousoma katika kitabu, nataallamuhu, ambao tunaojifunza, ahabu ilaina, unapendeza zaidi kwetu sisi masahaba, min alfi rakaati, kuliko kuswali rakaa 1000 za sunna. Allahu akbar! Sikiliza Abu Huraira huyu anasema mlango mmoja wa elimu ambao tunakaa tukasomeshana ni bora na tunapenda zaidi kuliko mtu kwenda kusali rakaa 1000 za sunna. Wasami'tu nabiyya, anamaliza anasema wasami'tu nabiyya sallallahu alayhi wasallam, na niliwahi kumsikia Mtume rehma na amani zimshukie yeye, yaqulu, akisema idha jaa almautu litalibi lilmi, kinapomjia kifo kwa huyu mwenye kutafuta elimu ya kisheria, yani mfano yuko boarding, yuko madrasa, au yuko day lakini yuko madrasa, anatafuta elimu, malakul mauti anamtembelea akiwa anaitafuta elimu ya kisheria. Wamata ala halihi, akafa hali ya kuwa yuko kwenye elimu hiyo, fahuwa shahidu, ni akifa ni shahidi, yani akifa ni shahidi amama Allah. Halafu unalinganisha elimu ya kisheria na mambo mengine. Leo hapa maal asafi shadidi, wapo wazee wetu hawana elimu hiyo. Swala zenyewe ni za kuungaunga, ibada zenyewe wanazozifanya za kuungaunga, lakini haujachelewa na wala hatumlaumu huyo mzazi wako ambaye hakukupeleka madrasa, pengine ulipelekwa pia ukaingia mitini, lakini hujachelewa. Wale masahaba ridwanullahi alaihim walisilimu, hawa ambao tukiwataja leo twasema radhiyallahu anhum waradu an. Hawa wengi wao wamesilimu, walikuwa wanamvi ni wazee na wamesoma, leo wamekuja kuwa makhalifa, ni viongozi. Leo siku ya Ijumaa huwa tunawakumbuka na kuwataja. Kwa nini? Uzee kwao haukuwa ni nini? Haukuwa ni shida ya kutafuta elimu ya kisheria. Lakini leo njoo uweke darasa tu hapa. Sikwambii kwamba weka ubao useme ya kwamba inshallah wale wazee ambao umri umesogea sogea, tumefungua madrasa ya watu wazima hapa, njooni inshallah msome. Hatusemi hivyo, maana hawatokuja. Na yule ambaye ataamua kuja hapo atakaa, atakuangalia, wafundisha hadithi ndogo tu, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimi, kutafuta elimu ni lazima juu ya kila Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike. Alafu baada ya dakika 20 muulize, hivi mzee wangu, ile hadithi ambayo nimekufundisha waikumbuka? Hadithi gani mwanangu? Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Hebu naomba mzee nitafsirie hiyo hadithi. Atakwambia mwanangu, nitakumbuka nyumbani, sijaacha unga, sijaacha sukari, nitakumbuka hiyo hadithi. Inna lillahi wa inna msiba. Maneno haya Abu Huraira utakwenda kuyapata katika kitabu kinachoitwa Lisanul Mizan, kitabu nambari 2, ukurasa ni 507.